Kutembea na nguvu ya Mungu katika huduma zetu kunaleta ushindi katika maisha yetu. Hatupati ushindi katika maisha yetu kwa kuyaishi maisha yetu tu, alafu neno la Kristo tukawa tumeliacha, maagizo ya Kristo tukawa tumeacha. Tutakuwa tunafanya makosa makubwa sana katika imani. Tutakuwa tunampa nafasi shetani ya kutupiga katafunua moja ya nguvu, ambao tukianguka hivi kunyanyuka ni ngumu sana. Inahitaji rehema sana, inahitaji huruma sana ya Mungu, na wengi wanashindwa, na mara nyingi wengi wanakufa kabisa, kwa sababu adui alikupiga ugonjwa kwa umemtesa, yani anahakikisha unakufa usimami tena. Mimi nimeona na ni shahidi wa hayo mambo, watu ambao walifanya mizaa kwenye imani walivyopigwa pigo moja na adui. Paulo anaposema mahali fulani kwamba mkiona mtu anamsumbua, akiona mtu anamsumbua, uwaga adili naye, anamkabidhi kwa na shetani apate kuadhibiwa. Sasa inategemea huko ulipokabidhiwa kwa shetani umeendaenda vipi? Ulienda kwa kuamua bana mimi nipotelea mbali, ama ulienda kwa majuto? Kama ulienda kwa kuamua potelea mbali, ukipigwa kafataki na shetani unyanyuki, unapotea moja kwa moja, afu inakuwa ni hasara kwa upande wako, faida kwa shetani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa neno la Kristo, damu ya Yesu ndio msingi wa imani yetu. Neno la Kristo, damu ya Yesu ndio msingi wa imani yetu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Amina, amina, amina. Yesu amekuja kusema kwamba Yesu amekuja kuonesha utofauti kati ya mwezi na jua. Ninaomba kidogo tusome Ufunuo sura ya 12 mstari wa kwanza, sura ya 10 mstari wa kwanza ule pale. Anasema hivi, Ufunuo 12 mstari wa kwanza, na ishara kuu ilionekana mbinguni, mwanamke aliyevikwa jua na mwezi ulikuwa chini ya miguu yake, na juu ya kichwa chake taji ya nyota 12. Kwenye fumbo ambalo limetumika hapa, anazungumzia jua na mwezi. Sikiliza hapa, lazima tuwe hodari. Mwezi siku zote uwaga hautoi mwanga wake wenyewe. Juu mwezi una tabia ya kuaksi mwanga kutoka kwa jua. Jua ndiyo nuru halisi, mwezi sio nuru halisi. Anasema katika Yohana kule sura ya kwanza Injili, anasema kwamba Yohana hakuwa nuru halisi, bali yuko nuru halisi ambaye anamtia nuru kila mtu. Bwana Yesu asifiwe. Mwezi tuchukulie kwa urahisi sana, mwezi ni torati ama sheria ama manabii, Agano la Kale. Jua ni Injili ama neno la Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Yesu Kristo yeye alikuja kufanya mwanadamu apate nuru halisi. Torati ilikuwa inamfanya mtu aoneone ile nuru tu, lakini si yenyewe halisi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sasa wapendwa, tunapookolewa na Yesu tunatakiwa tuchukulie torati ni sehemu ya mafundisho ya imani yetu, tuone kwamba ni sehemu gani mitume walioishi kabla yetu na manabii walipofeli katika imani, Mungu alifanya jambo gani kwao, na wale waliofaulu katika imani Mungu alifanya jambo gani kwao. Mwamini wa Kristo sisi sasa tuchukue ile taswira, alafu tuje tulivae neno la Yesu kama lilivyo, tuliishi kwa uaminifu wote kama mitume na manabii ambavyo waliliishi, kama Yesu Kristo alivyoishi neno hata kufa. Na Mungu ameahidi kwamba watakaoishi injili hata kufa hawatogharikishwa duniani na hawatogharikishwa katika uzima wa milele, wataishi kwa raha starehe maisha yao yote. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Neno la Kristo ndio fahari yetu. Kristo alikuja kutenganisha kati ya magugu na ngano. Torati ilishindwa kutenganisha kati ya magugu na ngano, lakini iliwafanya wanadamu waishi katika sheria ya Mungu pasipo kusogelea dhambi, japokuwa walikuwa wanaweza kusogelea dhambi na wasihukumiwe. Natoaga mfano kila siku kwenye mafundisho yangu kwamba Yaani mimi ninaposimama sehemu yote tokea nimeokolewa mpaka leo, mimi ninafundisha injili tu. Sitoki nje ya injili. Ninafundisha neno la Kristo tu. Sitoki nje ya neno la Kristo. Paulo amesemaje? Itakuwa ngumu yeye kunena maneno ambayo Yesu hajanena. Itakuwa ngumu kufundisha yeye mafundisho ambayo Yesu Kristo hajafundisha. Inakuwa ni hatari. Akasema tena sehemu moja, mtu yeyote anayekuja kwenu, sio mtu tu, hata malaika akija kwenu akafundisha injili isiyo ya Kristo mtume, huyo mtu na alaniwe kwenu. Si mmenielewa vizuri hapa? Lazima tuangalie kiini cha injili ni nini. Ni lazima tuangalie kiini cha Torati ni nini. Lakini Biblia inasema kwamba atakayeichukua Torati akaishi katika injili, huyo atakuwa ni mwandishi mwenye ufahamu wa elimu ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nimesema kwamba Kristo Yesu amekuja kutenga magugu na ngano. Magugu na ngano. Amekuja kuonesha mapenzi ya Mungu halisia. Hebu tuone mfano Torati. Torati ilikuwa inasema kwamba usizini. Okay. Hii zinaa tunaichukulia sana katika tuchukulie Sabato, kwamba usivunje Sabato. Na mtu akivunja Sabato, akipatikana mashahidi wawili ama watatu, sharti auliwe. Sasa ona mistake ya Torati. Ukikutwa ukifanya ukavunja Sabato, alafu hakuna mashahidi, huwezi. Sisi tunaona vizuri? Ukivunja Torati ya Sabato, ukiwa hujapatikana mashahidi, huwezi kuhukumiwa. Hiyo kitu ilikuwa inamchukiza Mungu. Ndio maana akasemaje? Hawa watu kwamba hawafanyi dhambi, lakini mioyoni mwao wanafanya dhambi sana. Moyoni mwao ni wanasema hawaonekani tu. Sasa mimi nimekuja, hii nuru ya mwezi ninaiondoa sasa. Anasimama mwenyewe mwenye nuru Yesu Kristo, ili amtie sasa mtu kila nuru, kwamba usizini, uwe umeonekana hujaonekana, wewe mbele za Mungu unapatwa na hatia, na mbele za Mungu, yaani mwanadamu hawezi kukuhukumu, lakini Mungu anakupa nafasi ya kuomba toba. Shindwa kuomba toba, atakaye kuja kuhukumu ni Mungu mwenyewe, si mwanadamu tena. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kuna muda wanadamu walikuwa na hukumu kimakosa, kuna muda sheria pia ilikuwa inafanya makosa kwa baadhi ya watu. Ndio maana kama hiyo, asipoonekana mtu ahukumiwi, akionekana anahukumiwa. Kwa hiyo kuna wengi walikuwa na zini, lakini walikuwa wafanyaji hawahukumiwi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Yesu Kristo alikuja kuliweka sawa kama nuru halisi. Alafu Torati inaniambiaje? Torati inaniambia kwamba manabii katika kitabu cha Mhubiri sura ya 5. Sura ya 5 mstari wa 3. Kama sijakosea, mstari wa 3 ama wa 2. Naomba mtu anifunulie pale, angalie. Na mmoja aende akanifunulia kitabu cha Yohana Isaya sura ya 26 mstari wa 8. Hebu mmoja atembee kwenye Mhubiri sura ya 5 mstari wa 3 wa 2, mwingine atembee kwenye Isaya sura ya 26 mstari wa 8. Twende haraka haraka. Haraka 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 haraka, waliopata. Aliokuwa first anisomee jamani, muda tusiule. Mmenisikia nilichokisema hapo? Mmenisikia? Nataka sasa tuoneshane ni vipi Torati haikukamilika na vipi Yesu Kristo alikuja kuikamilisha Torati, ili watu tusiwe watumwa sana wa mafundisho, tuwe watumwa ama tushikie lile kongwa la Kristo, tuivae nira ya Kristo ambao ni laini sana. Nisomee mtu ambaye kashapata, nisomee. Mimi nitarejea. Hapana mtu. Mhubiri sura 5:2. Jamani, darasa yes, kweli hatari. Kweli hatari. Hatari, watu hapo darasani kabisa. Biblia si hawana. Sijui, tuone. Kuna mtu kapata? No, anza na Mhubiri. Anza na Mhubiri. Anza na Mhubiri. Anza na Mhubiri. 5:2. Tunataka tuone. Soma mtumishi.
Yes. Yes. Na mwingine Isaya 26:8. Naam, twende. Usiseme maneno ya ujinga kwa kinywa chako, wala moyo wako usiwe na haraka kunena mbele za Mungu. Sikiliza pointi imaki. Kwa maana Mungu yuko mbinguni na wewe uko chini. Anasemaje mwisho hapo? Maneno yako na yawe machache. Agano la Kale. Nifunulie Isaya 26. Mnamaki vitu hivyo? Mnamaki? Tunakwenda kwa andiko, alafu baadaye tunakwenda sasa kwa ushuhuda wa neno la Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Sisi hatuishi kwa andiko, sisi tunaishi kwa Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Tukitaka mamlaka tutembee na Roho. Nifunulie Isaya 26:26. Amina. Naam. Oh my God. Hapana, sio. Isaya 25. Subiri. Naweka sawa. Nilikosea kidogo kwenye kumbukumbu zangu. Isaya 20 Isaya. Sorry. Isaya 55:11.
Biblia inasema Isaya 55:11. Amen.
Okay. Sorry kidogo mtumishi, kuna mambo naweka sawa kidogo hapa. Kuna mambo 20, yes, 29, kuna mambo mengi kidogo. 29:14. Isaya 29:14. Anipatie mtu hapa nisomee 29:14.
Biblia inasema Isaya 29:14.
Yeah. Amina.
Kwa sababu hiyo mimi nitafanya tena kazi ya ajabu
Kwa sababu hiyo mimi nitafanya tena kazi ya ajabu kati ya watu hawa,
kati ya watu hawa, kazi ya ajabu na muujiza,
kazi ya ajabu na muujiza.
na akili za watu wao wenye akili zitapotea.
Amina. Anzia 12. Amina.
12.
Amen.
Kisha chuo hiki apewa mtu asiye na maarifa, akaambiwa, kisome hicho tafadhali. Akasema, sina maarifa mimi. 13.
Ndio.
Bwana akanena, kwa kuwa watu hawa hunikaribia na kuniheshimu kwa vinywa vyao, bali mioyo yao wamefarakana nami, na kicho chao walicho nacho kwangu ni maagizo ya wanadamu waliofundishwa.
Amen. Ndio. Amen. Amen.
14.
Amen.
Kwa sababu hiyo mimi nitafanya tena kazi ya ajabu kati ya watu hawa, kazi ya ajabu na muujiza, na akili za watu wao wenye akili zitapotea, na ufahamu wa wenye busara wao utafichwa.
Amen. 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 Asante hapo hapo, asante hapo hapo, hamna shida. Asante sana. Mungu akubariki sana mtumishi. Asante, Mungu akubariki sana mtumishi. Mungu akubariki sana, Mungu akubariki sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Amina, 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 amina. Amina sana. Amina sana. Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana. Yes. Nitasoma Isaya 55 8. 55:8 anasema kwamba maana mawazo yangu si mawazo yenu, wala njia zenu si njia zangu, asema Bwana. Kwa maana kama vile mbingu zilivyo juu sana kuliko nchi, na kadhalika njia zangu zi juu sana kuliko njia zenu. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa nazungumzia kwa habari ya kwamba Mungu yeye, Agano la Kale inatuambia kwamba Mungu yeye anasema yuko juu na sisi tuko chini, hivyo yatupasa tuwe na maneno machache. Na anasema kwamba tena kwamba njia zake yeye ziko juu, sio kama njia zetu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tunakuja katika mafundisho ya Kristo, anatuambia nini? Anatufundisha nini? Anatufunulia nini juu ya Mungu? Anasema nini juu ya watoto wake? Nifunulie pale Wakolosai sasa. Hapa sasa unaweza kuchanganya mafaili, mara maandiko yanakuja mengi. Wakolosai.
3. Wakolosai 3. Anasema nini Mungu juu ya wale ambao wanashika maagizo yake? Anasema nini Mungu? Lazima tutembee katika maagizo ya injili yetu, ambayo kwa hiyo ndiyo tutaweza kumshinda shetani. Umeipata Wakolosai? Na anasemaje? Basi mkiwa mmefufuliwa pamoja na Kristo. Tena tena tena. Anasemaje? Basi mkiwa mmefufuliwa pamoja na Kristo, nyinyi watoto wa ufalme wa Mungu, yatafuteni ama yatafakirini yaliyo juu, Kristo alipo ameketi mkono wa kuume wa Mungu. Sikilizeni, ni Injili, jua, mwezi unasemaje? Sisi mawazo yetu, sisi tuko chini, yatupasa tuwe kimya. Lakini Injili inasemaje? Neno la Kristo linasema kwamba tukiwa tumefufuliwa na Kristo, sisi tuna haki ya kutafakari ama kuwaza kama vile Mungu anavyotuwazia. Sasa inakuwaje wa Kristo tunakuwa wanyonge kwenye maisha haya duniani? Hebu tuone kitu kimoja hapa. Mimi sasa nachukua nafasi ambayo Injili imenipa. Tunasema kwamba Yesu amesema kwamba amekuja duniani, amezaliwa. Mfano, nakuonyesha mfano wa Yesu. Yesu amezaliwa duniani, ameishi pasipo mke. Sikiliza, nielewe vizuri huu mfano, nielewe vizuri, tuliza akili. Usinielewe kwa akili zako ambazo umepewa, nielewe kwa akili ambazo Mungu amekupa. Anasemaje? Yesu amezaliwa, hajaoa. Moja. Mbili, hakuwa na shamba la kula wala kulima. Tatu, hakuwa na makazi. Sio mimi nasema, ni yeye anasema mahali fulani kwamba katika Injili ya Mathayo, mwana wa Adamu anasemaje? Ndege wanaviota na nguruwe wana pango, lakini mwana wa Adamu hana hata mahali pa kuweka kichwa chake. Sikiliza, Yesu hakuwa na biashara yoyote. Twende sawa hapo, utaendelea mwishoni. Yesu hakuwa na nyadhifa yoyote kwenye nchi ile, lakini aliishi maisha ya kipekee, maisha yenye mfano wa kuigwa, maisha yasiyokuwa na stress, maisha ya kumshinda shetani kwa viwango vikubwa sana, kiasi ambacho shetani alikuwa akimwona. Alienda mahali fulani kwenye nchi ya Wagerashi, akamkuta mtu mmoja amefungwa pingu, anaishi kwenye makaburi, akifungwa pingu anakata, anachukua mawe anajikatakata kwenye mwili wake. Watu wakawa wameshindwa kumchukua yule mtu. Yule mtu akabidi akaishi makaburini, maana ukimsogelea tu unakuwa chakula chake. Ikabidi bwana mkubwa yule makazi yake watu wamtenge makaburini. Yesu anatoka ufukweni anakwenda kwenye nchi ya Wagerashi. Yule mtu ana mapepo, anamuona Yesu Kristo na mjinga wake wote na mashetani yake yote, anamuona Yesu yule pale, anamfuata, anafanya hivi, tuna nini na wewe mwana wa Mungu? Anasema tuna Mungu, usituue tena, usituue, sisi tupo kwenye nguruwe kule. Yesu anasemaje? Unaitwa nani? Anasema mimi naitwa Jeshi, kwa maana alikuwa na mapepo mengi sana, mapepo mengi sana yanafika hata 2000, 3000, 4000, 5000. Lakini alipomuona yule mwana, alipomuona yule mtu, pepo zilikaa chini zikasema, tuna nini na wewe mwana wa Mungu? Tunamaanisha mamlaka, tunamaanisha mamlaka, nguvu za Mungu ambazo Yesu Kristo alikuwa akitembea nazo. Kwa hiyo tunaona kwamba kupitia maisha ya Yesu Kristo aliweza kumiliki yote, kwa sababu yeye aliwaza kama Mungu, akaamua kujikana. Yaani namaanisha hakuwa na stress hata alipokosa chakula, hakuwa na stress hata alipokuwa hana kazi. Aliwaza kama Mungu. Tunaenda kwenye uumbaji pale katika sura ya Mwanzo, anamuumba Adam, anampa kila kitu, anampa chakula, anampa mke, anampa vyote vile. Anakuja kuasi agizo la Mungu pale Eden. Adam Mungu anamwambia kwamba nakutoa, unakwenda kuishi nje ya Eden, nje ya utukufu wangu. Adam anaenda kuishi maisha ya tabu nje ya Eden. Ndipo mwanadamu anaanza kufikiria ni kitu gani akifanye ili kimridhishe kwenye moyo wake. Mwanadamu akaanza kugundua usafiri. Mwanadamu akaanza kugundua majembe kwa ajili ya kulima. Mwanadamu akaanza kugundua silaha mbalimbali kwa ajili ya kujihami na kujilinda. Vitu vingi ambavyo mwanadamu vinampa faraja na furaha, ikiwemo starehe na kila aina ya manasanasa, mwanadamu alivipata mara baada ya kutoka pale Eden. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivi vitu vilikuja katika mapenzi ya mwanadamu. Sasa Mungu aliona hivi vitu kadri vinavyoelekea mbele vinazidi kumfanya mwanadamu aingie kwenye utumwa wa dunia, vinazidi kumfanya mwanadamu azidi kuwa mtumwa wa dhambi maisha yake yote. Ndipo Mungu ikabidi alete nuru halisi kwamba mwanadamu asiwaze, atafute kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, alafu mambo sasa ya kazi, fedha, mume, mambo ya usafiri yatakuja yenyewe pale utakapoyatimiza mapenzi ya Mungu. Sijui kama unanipata mtu wa Mungu. Sijui kama unanipata mtu wa Mungu. Ni kuwaza kama vile Mungu anavyowaza. Unapokuwa mtoto wa Mungu, sharti ni kwamba una DNA ya Mungu ndani yako. Mawazo yako ni lazima yawaze kama vile Mungu anavyokuwazia. Usiwaze kama wanadamu wanavyowaza. Usiishi kwenye maagizo ya wanadamu, mtu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ishi kwenye maagizo ya Mungu. Amina, amina mtu wa Mungu. Amina, amina mtu wa Mungu. Anasema hivyo. Yesu Kristo ametupa ufumbuzi mkubwa sana kwenye maisha yetu kama waamini wa Kristo. Ametuachia imani. Ametuachia imani ambayo hii mission yake yote aliishi hivi kwa kujikana, lengo ni kuwa kielelezo halisi kwa ajili ya kukomboa nafsi ambazo zimeshaangamia kwenye utumwa wa dunia. Tuliona kule katika Ufunuo, si ndio? Kwamba shetani anafanya vita. Sasa ili uvishinde hivi vita ni lazima uende kinyume na mlango wa shetani, upite kwenye mlango wa Mungu. Alafu kwenye mlango wa Mungu zile haki zako zilizopo kwenye mlango wa shetani zote Mungu anazileta huku. Bwana Yesu asifiwe. Yaani ndio lengo la Yesu alilokuja kulifanya duniani. Sijui kama tunaelewana. Sijui kama tunafahamiana vizuri watu wa Mungu. Sisi tunaelewana vizuri watu wa Mungu. Tunaelewana vizuri. Kwa ni lazima tuchunguze ni nini mapenzi ya Mungu kwenye maisha yetu. Ni nini mapenzi ya kanisa katika ulimwengu huu wa sasa. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma kitabu cha Luka 4:17 tunaonyeshwa mapenzi ya Mungu kwa kanisa, mapenzi ya Mungu kwa dunia. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. 4:17. 4:17. Mamlaka. Umesoma, nisomee, umeona? Nisomee tumalize. Bwana asifiwe. Neno la Kristo. Neno la Kristo. Nisomee Alona. Akapewa chuo cha nabii Isaya. Akakifunua chuo. Akatafuta mahali palipoandikwa. Endelea, endelea mpaka nikwambie basi. Roho wa Bwana yu juu yangu. Sasa hii nafasi ichukua wewe ambaye umemwamini Yesu Kristo. Yesu ni mtoto wa Mungu. Wewe ni mtoto wa Mungu. Sisi ni wafalme kama Yesu alivyo mfalme. Sisi ni watumishi wa Mungu kama Yesu alivyo mtumishi wa Mungu. Kwa mission ambayo Yesu Kristo alikuja kuifanya ndiyo hiyo hiyo ambayo wewe unatakiwa uifanye. Twende mtumishi wa Mungu. Anasemaje? Roho wa Bwana juu yangu, kwa maana amenitia mafuta mimi Samueli kwa kuwahubiri masikini habari njema. Amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao, na vipofu kupata kuona tena, kuwaacha huru waliosetwa, na kutangaza mwaka wa Bwana uliokubalika. Hiyo ndio mission ya kanisa, watu wa Mungu.
Mtumishi wa Mungu ni lazima utofautishwe kimamlaka katika ulimwengu wa roho kati ya Mkristo ambaye hajampokea Yesu isivyo sawasawa na mwanadamu ambaye hamwamini Yesu, na wewe ambaye unasema umemwamini Yesu kama maandiko yanavyosema. Yesu anasema katika Yohana sura ya 6 kama si 7 katika mstari wa 16 anasema kwamba aniaminie mimi kama maandiko yanavyosema, mito ya maji iliyo hai itatoka ndani mwake. Lazima muamini wa Kristo uwe na chemchem za uzima, maji yabubujike ndani mwako. Bwana Yesu asifiwe. Yaani ni lazima wewe katika ulimwengu wa roho uangushe falme, uangushe mamlaka za giza, uende ukafungue watu waliofungwa na magonjwa. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nikisema hayo ni mfano, ninaona matendo ya Mungu katika maisha yangu, ninaona jinsi ambavyo Mungu ananipigania katika ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe. Unajua mimi ninakaa na watu wote. Ninakaa na Waislamu, ninakaa na waganga, ninakaa na wambea, ninakaa na wavuta bange, lakini sichangamani nao. Sasa ngoja nikupe picha moja hapa. Kuna rafiki yangu mmoja, yeye ni upande wa pili. Sasa yule rafiki yangu yeye kiasili ana roho, yani tusemaga zile wanasemaga walimu ambao ni majini kwa lugha nyingine, ambao haya majini yanamsaidia kufunua matatizo ya watu. Yani yeye ni mtabibu. Bwana Yesu asifiwe. Yeye ni tabibu. Yaani akija asio jamaa, kuna muda wala kama nimetoka zangu sokoni, sina nimechelewa sokoni, labda muda mwingine natoka mpaka saa 6 mpaka saa 7, huwaga naenda kulala kwake. Nalala kwake chumba hicho. Ni yeye ni mtabibu kabisa. Yuko vizuri. Nalala chumba hicho. Sasa yule jamaa wakija wachawi usiku anawaona, majina yake anawaonesha. Bwana Yesu asifiwe. Sasa yeye wakija wale wachawi wanamtesa kiasi ambacho ananiamsha mimi. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nikamwambia sikiliza, kwani wakija mimi wananigusa? Ah, hawakugusi. Wanafanyaje? Wanakuja na kuangalia hapo alafu wanaondoka. Nikamwambia sasa wakija usiniamshe waache. Wewe usiniamshe waache. Nataka nikuoneshe tofauti kati yangu mimi na wewe. Yaani lazima uwe na mamlaka. Alafu nikamwambia Mungu ninaomba unioneshe. Naomba umuoneshe, umthibitishe kwamba huyu mtu mimi sio wa level hizo alizonazo yeye. Mamlaka nazungumzia. Mamlaka nazungumzia. Juzi, yani juzi wamekuja mtu ngama kama 2 3 hivi usiku. Walikula kisago. Sasa wale jamaa walikuwa wanakuja wanamkaba yeye, alafu kuna muda mwingine wanataka waje wanizonge na mimi. Sasa siku hiyo wamejichanganya, wamekuja eti wamekuja na mimi waniharibie. Walipokuja kushika tu sehemu walikula kisago, walikula kichapo, wale jamaa waliondoka wanakimbia. Jamaa mwenyewe alishangaa, akasema du, sasa nikamwambia Yesu kubali haya mamlaka ambayo nilionao mimi uwe nayo. Jamaa anahofia hofia, majini yake anamwambia sikiliza, wewe fanya ibada. Yaani anampoza poza, anampoza. Ni mgumu. Na na chumba kimoja, ni mganga, tena yani ni ana ile nyota ya uganga anayo ndani mwake. Mimi nalala naye na majini yake ninayo, anamwamsha, mimi anifanye chochote. Tunazungumzia mamlaka, mamlaka ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mkristo ni lazima uwe shuhuda wa haya mambo. Usikubali kuhadisiwa. Mimi sikuwa hivi. Mimi walikuwa wananigaragaza, walikuwa wananifuatilia kabla ya hapa miaka 2 nyuma. Nilikuwa sifai. Mimi nilikuwa mpaka chooni naangukaga, yani kwa sababu nilikuwa napigika kweli kweli. Kuna siku moja nimeenda kwa mtu fulani, ananiambia kwamba ni wewe wanaokufuatilia, wanataka kufanya kitu mbaya sana. Zamani hiyo kabla sijaokokaga, wanataka kufanya kitu kibaya sana. Na bahati nzuri kinachokusaidia wewe ni mizimu ya upande wa mama yako. Sikiliza, ananiambia ni mizimu ya upande wa mama, yani mamangu mimi mizimu yake ndio inayonisaidia. Nikasema Mungu, mbona mimi sijawahi kujua mambo? Sasa nakuja kuokoka ndio nakuja kujua kwamba yule mganga hakuona kilichokuwa kinaendelea. Alionyesha tu mizimu ya mama, lakini yeye huku nguvu ya Mungu ilikuwa inatulinda. Tukasema sasa ukiwa huna Mungu, ile nguvu haiperform. Lazima ule kwanza ule kisago. Ule kisago ili ukumbuke kwamba nataka nifanye toba. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa utofauti wangu wa mimi yule Samueli wa kipindi kile na Samueli huu wa sasa, katika mwili huenda mimi niko tofauti na wanadamu wengi. Wanamiliki magari, yes, hatukatai. Na mimi ninapoenda huko, mimi sio mnyonge. Lazima ukiwa mtumishi wa Injili, lazima umiliki fedha ili ukatae Injili ya kuwa mtumwa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hizo fedha zako zisiwe kwa lengo la kuwasumbua watu, zisiwe kwa lengo la kuwafanya watu wajione kwamba ni masikini kama nabii fulani aliyofukuzwa nchi fulani hapa juzi. Lazima fedha zako zikae katika neno la Kristo. Hebu sikiliza, Yesu Kristo alivaa vazi lenye thamani ambalo Sisi kama wasomaji wa Biblia, tokea tunaanza kujua hatukuona Yesu amejisifu sehemu, lakini tukaja kujua kwamba jamani ana thamani baada ya wale askari kupigia kula vazi lake. Lakini Yesu hakunyanyua kinywa kutamka habari za mali ambazo anazo. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana nasema kiburi kinamshusha mtu. Muone nabii pale, ona manabii wengine pale walivyoshushwa kwa sababu ya kiburi. Kiburi na wanao kushusha kwenye kiburi sio Mungu, ni wanadamu, kwa sababu watakeleka, watakufanyia hila tu ushuke. Bwana Yesu asifiwe. Na ukifanyiwa hila na wanadamu alafu ukae kwenye mapenzi ya Mungu, utashuka tu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tukitaka tutembee kwenye neno la Kristo kwa uhakika kabisa, ni lazima neno la Yesu likae kwa wingi ndani mwetu. Yesu ametuambia twende tukawaponye wagonjwa. Mtumishi wa Mungu, unasubiri uletewe mgonjwa umwombee, ni hatari. Yesu anatuambia tukahubiri Injili, tukahubiri maskini habari njema. Mtumishi wa Mungu, huko unasubiri ufarijiwe? Ni mtumishi gani wewe unasubiri ufarijiwe kweli? Mimi nikasema mimi siwezi nikawa mpuzi kiasi hicho. Yaani mimi nikae nisubiri nifarijiwe na kati nimeshaambiwa niende? Jamani, tutofautishe kati ya maneno na neno la Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tutembee kwenye nguvu na mamlaka na uzima. Bwana Yesu asifiwe. Ukitembea kwenye nguvu na mamlaka na uzima, waliokuwa nje ya imani yako wataona ile nguvu iliyopo ndani mwako na watapiga simu tu kukwambia, mtumishi, naomba uje uniombee. Kuna mama mmoja Muislamu maskini ya Mungu, mume wake ni Mwarabu, kapigwa vibaya na wachawi, anatupigia simu, watumishi, tunaomba mfanyie huduma. Anataka aombee kwa jina la Yesu. Ni Muislamu mpiwa, nyumbani kwake ni saa 5, anakuja pale, tumemkuta kachoka hawezi, kachoka hawezi. Tumeenda pale, tunaanza kusema kama huyu tusimwombee, tumpe kwanza neno. Tukampiga neno, tukampiga neno. Tukaona mtu anatoa ilizi kidogo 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 kidogo, akaitoa nje. Mtu anafanya toba, analia, analia ndani, anafanya toba ya maana ambayo haijawahi kutokea duniani. Tokea nimeanza kufanya hii huduma katika maisha yangu ya utumishi, sijawahi kuona mtu kufanya toba, yaani anafanya mwenyewe, anafanya toba analia. Nini? Lile neno limemchoma. Neno limemchoma. Lakini sasa bahati mbaya yule mtu bado anawahofia ndugu zake, hataki kujiweka wazi. Na bado anaswali. Sasa kama unaendelea kuswali, ile nguvu ya Mungu inakuponya, lakini mwisho wa siku utamwambia siku hiyo nguvu ya Mungu itaondoka, alafu utapigwa. Nini nasema kwamba mamlaka tutofautishe. Wale jamaa wanakuja wanapiga vibaya mno, yani hawataki masiala. Wanataka mtu ambaye yupo kilegelege. Anasema anazunguka kama mbwa, yani kama simba mwenye njaa akitafuta mtu aumeze. Mtu ni yule ambaye hashiki neno, hashiki neno la uzima. Bwana Yesu asifiwe. Yaani nina mambo mengi ya kuelezea kwa ajili ya ushuhuda wa Yesu Kristo, lakini muda hautoshi. Maneno yangu ni kwamba mtu wa Mungu,